Sio lazima sana kuvijua, lakini unaweza kuwa kuna umuhimu.
Wewe endelea.
Dhamana ya maisha yetu imo kanisani au iko mahali pa ibada. Dhamana ya maisha yetu iko kanisani au iko mahali pa ibada. Nimekwambia maandiko yanasema kwamba mali hazifaidii kitu siku ya taabu, lakini haki huokoa na mauti. Unajua, kama tungekuwa tuna akili kubwa tungetafuta kujua hichi kinachookoa na mauti kinapatikana wapi. Kilichoandikwa haki huokoa na mauti kinapatikana wapi? Nini kinaweza kikatufanya tuwe nacho hichi au hichi kiongezeke? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa nini nakwambia dhamana ya maisha yako iko kanisani? Kwa sababu hapa ndipo mahali pekee unaposikia maneno yanayokusukuma au kukuhamasisha ukaishi kwa haki, ambayo haki ndio itakuokoa na mauti. Hapa ndipo mahali pekee unaposikia maneno yanayokuchakiza uishi kwa haki, uishi kwa namna ambayo Mungu alitaka uishi hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi hata Jumapili nilikuwa nasema kwamba tuamini au tusiamini, mtu halisi aliyeumbwa sio sisi tunaoishi. Hata kama uamini, sio sisi tunaoishi. Yale maandiko yaliyoandikwa, nguo zao hazikuchakaa. Sio tu nguo, yaani sisi hazichakai tu nguo, hadi miili yetu inachakaa. Jina la Bwana libarikiwe. Inachakaa. Ukimkuta tu mtu ana miaka mahali fulani, miaka 90 mingapi, unamkuta amechakaa. Lakini tumetoka kusoma maandiko hapa kwamba mtoto mchanga atakufa na miaka 100. Ndio watu hao walikuwa. Yesu asifiwe. Hao ndio walikuwa watu. Mimi nataka nikwambie kitu kwamba kuna namna ambayo hivi tunapokusanyika, hivi tunapofanya ibada, hivi tunapoomba muda mrefu, inaonekana ni kama kuna vitu, ni kama kuna vitu wamepoteza, ni kama kuna vitu hawana. Mimi nataka hata niufundishe sana ufahamu wangu kwamba mimi mwenyewe, mimi sio vile vitu, alafu mimi sio vitu nitakavyomiliki au nitakavyokuwa navyo. Mimi mwenyewe ni mimi. Na zaidi ya hayo, labda kama nitahitaji kuwa na vitu, ni vile vitakavyonisaidia tu kuishi kwa haki na kutenda wema basi. Yaani kama kitu nitakuwa nacho kinisogeze kwa Mungu, kinisaidie kuishi kwa haki, kinisaidie kutenda mema basi. Na nataka huo unafahamu kwamba ni neno la Mungu na ni ukweli kwamba tulitakiwa tuwe tunakaa masaa mengi mahali pa ibada, au hata kuishi tuwe tunaishi mahali ambapo ni jirani na sehemu ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe tunaishi mahali ambapo ni jirani na sehemu ya ibada. Ndio maana kwenye hichi kitabu kuna sura moja hapa imeandikwa, kuna sura moja imeandikwa kwamba maombi machache na kuishi karibu na nyumba ya ibada, maombi machache na kuishi karibu na nyumba ya ibada yana matokeo makubwa kuliko maombi ya masaa mengi kutokea mbali na eneo la ibada. Maombi machache na kuishi karibu na nyumba ya ibada yana matokeo makubwa kuliko maombi ya masaa mengi kutokea mbali na eneo la ibada. Ukienda kusoma utapata undani zaidi wa haya ambayo tunayaongea, yani utapata undani zaidi ya undani. Kwa mfano katika ukurasa wa 58 kwenye hiyo sura, ukurasa wa 58 imeandikwa hivi: wana wa Israeli watapanga kila mtu penye beramu yake mwenyewe na alama za nyumba za baba zao kuikabili hema ya kukutania, ndiko watakakopanga kwa kuizunguka pande zote. Hesabu 2 mstari wa kwanza. Unachokuja kuona maisha ya hawa watu ilikuwa ni wanaishi kuizunguka hema ya kukutania. Na hawa ndio watu ambao nguo zao hazikuchakaa miaka 40 hao. Ndio hawa walikuwa wanaishi jirani na hema ya kukutania. Utakuja kugundua kwamba Mtu mwenyewe na dhamana ya maisha yake imekaa sana kwenye mahali pa ibada na kile anachokisikia pale mahali pa ibada na vile ambavyo anakaa sana pale na kuendelea kuangalia namna mbalimbali ambavyo anaweza akatembea kwenye njia za Mungu. Imekaa sana kwenye hiyo, lakini sio kwenye wingi wa vitu. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu imagine kama ungekuwa unavaa nguo miaka 40 haichakai hivi, unafikiri ungekuwa na spidi kubwa ya kuitafuta pesa kama unavyoitafuta sasa? Ungekuwa ukila mkate siku moja kama Elia, siku 40 unaenda usikii njaa. Yaani unajua my dear, mimi najua ni kwamba ni kweli tunaweza kufika au tunaweza tukachelewa kufika, lakini mimi moja kati ya wazo nalowaza ni kuja kuwa na wakati ambao nitakaa kanisani muda mrefu. Sasa hivi ninakaa, lakini bado, yani bado siriziki yani. Kuna wakati nataka, ndio maana hata kuna siku moja nilimwambia baba kwamba baba, nina wazo ni kama nianze kufyatua tofali za block. Yaani niwe nakaa mahali, yani niwe nakaa, niwe najisikia vizuri humo, tena joto likizidi nawasha na AC zinanipulizia, niwe nakaa tu humo najizungusha mithili ya mtu fulani ambaye chizi ameishiwa kazi, kwa sababu naamini nitakuwa na wakati mwingi ambao sitahitaji chakula, sitahitaji mavazi, ila watu wataniona watamani kuliko wenye navyo. Amen. Ninaamini hivyo. Kama kuna wakati nitakuwa natoka nje, ni kwenda kuambia watu kwamba nimekaa kanisani, kimetokea 1 2 3. Kwa hiyo natamani na nyie mje la kidogo muonje. Mimi unajua kwa nini hata huwa nafanya hizi kazi za mitandaoni? Hizi kazi kuna wakati naweza nikawa nafika hizi kazi. Nikawa mimi kazi yangu ni kububujika tu. Yaani kububujika ni kunena kwa lugha tu muda wote, na nikitoka nabeba kadi yangu ya benki, naenda benki na draw pesa, alafu naenda kama kuna mahali panahitaji kuwasaidia watu, si kununua vyombo vya kanisani. Ni moja kati ya sababu ilinifanya nifanye hizi kazi. Hizi kazi sio kwamba ni tamu au zinanoga, hazinogi. Ni kazi unafanya, unaweza kuwa hauna hata 100, lakini kazi unafanya kila siku mpaka saa 8. Ndio maana niwaambia wengi wenu hapa mna hela kuliko mimi, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye ni uhakika kutokuwa na hela. Lakini kwa nini niliamua nifanye kazi kama hizi? Kwa sababu nilijua naweza nikawekeza vitu ambavyo kuna wakati nakuwa tu naishi, kazi yangu ni kumlingana Bwana tu, yani kumlingana Bwana na kumlingana Bwana na kujaribu kuzunguka huku na huku kuvuta oxygen ya mbinguni. Amen. Lakini ninachojaribu kuongea hapa nini? Mimi huwa siaminigi hivi vitu, huwa naviamini, lakini siaminigi kama vina uwezo wa kunifanya niwe mwanadamu halisi. Na ndio maana nimekwambia ziko nyakati watu huwa wanaumwa, wanaona jamani, mwenye uzima ambaye anaweza akaniuzia, naweza tukabadilishana kwa pesa kiwango chochote. Ndipo unapoweza kugundua kwamba pamoja na mambo tunayofanya, mahali pa ibada ni mahali penye thamani sana. Amen. Sasa wakati tulionao sio wote tunakaa jirani na mahali pa ibada. Yaani kwa maana hapa wengi mnatokea mbali. Kwa nini nimefundisha kitu kama hichi? Nataka kuweko na namna ambayo ukija kama hapa unaona kabisa umekuja mahali mlimani. Sio, unanielewa maana ya mlimani? Unajua kwa nini watu walikuwa wanaenda mlimani kuomba? Kwa nini akina Musa walikuwa wanaenda mlimani kuomba? Mlimani ni mahali ambapo pana utulivu. Yaani mahali ambapo hakuna namna ambazo kuna mtu labda. Sababu kubwa kabisa, kubwa kubwa ilikuwa ni kwamba hekaluni palikuwa panatumika vibaya. Unaelewa? Masinagogi yaligeuka kuwa sehemu ya biashara. Ndio maana wakaamua, hebu ngoja niwe naenda wapi? Mlimani. Hiyo ni sababu kubwa. Lakini maana ninayokuambia mimi kwamba ujione huo umekuja mlimani, yani ujione nimekuja mahali pa kujizindika.
Kwa sababu nilikwambia mimi huwa naumia, mimi niko hapa siku zote, lakini hata siku ninapokuja kwenye ibada ya Jumamosi, Jumapili, Jumatano, akili yangu inaniambia sijaja kwenye ibada kwa sababu leo ni utaratibu wa ibada. Sijaja kwenye ibada kwa sababu ni kawaida Jumatano saa 9 kuna ibada. Nimekuja kwa sababu kuna kitu nyuma yake nakitaka. Amen. Kuna kitu nataka kwenye maisha yangu kipige hatua, kiende mbele, nisaidike, nipone, nivuke pale. Amen. Lakini huo kuna namna ambayo mtu anaweza akawa anatoka mbali, anakuja, ila haoni gharama, yani haoni amegharimika muda, haoni ameacha kazi, haoni gharama. Kwa sababu ungekuwa unaziona zile gharama, ungetaka umtafute Mungu kwa picha ambayo zile gharama watu hata wakikuona watasema hapana, nadhani ulitoa pesa kwenda mbali kumtafuta Mungu, lakini nadhani huyu ndio Mungu. Huyu ndio Mungu uliyekuwa unamtafuta. Amen. Yaani iweko namna ambayo ukija kama hapa, wale kama mnaokuja, unakuja Ijumaa, unakuja Jumamosi, yaani iweko namna unahakikisha unajizindika, kwa sababu huwa unakuwa una muda mwingi. Unakuwa una muda mwingi ambao huwa hauwi hapa. Hata sio tu walioko mbali, hata walioko hapa karibu wanakuwa na muda mwingi ambao hawako hapa. Yani kuna muda mwingi ambao tunakuwepo, tunashughulika na vitu, na vitu vyenyewe tunavyoshughulika navyo sio kwamba ni kweli vina uwezo mkubwa kivile wa kubadili maisha yetu, hamna. Kuna mahali tu vinatupeleka ambapo kule mbele kuna shimo. Kule mbele kuna shimo. Ndio maana unatakiwa ukiwa mahali pa ibada, yaani akili yako ikae hapo, mwili wako uwe hapo, chochote mnachokifanya kifanye kwa nguvu kubwa. Unajua haufanyi ibada kwa nguvu kwa sababu wewe hauoni kama ibada au mahali pa ibada ndipo palipobeba maisha yako, au ndipo ambapo ukizembea hapo tu wewe hauko salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana amini au usiamini, ni vigumu sana kwa mtu ambaye, yani kwa mtu ambaye yeye anaviona vitu vya kuvitegemea, alafu unamwambia kwamba hebu omba, mwambie Baba sina mwingine, sina mwingine. Yeye anawaona wa kuwategemea. Amen. Sina mwingine, bora mimi ninao, labda huyu mwenyewe anayeomba ndio yeye na shida zake, ndio maana hana wa kumtegemea. Amen. Yeye na shida zake, na anajua yeye sio ndugu zake, sio aligombana, sio ilikuwaje, ndio maana hana wa kumtegemea. Ila mimi ninao. Unajua kuna wakati ambao nikwambie, kuna wakati ambao hata mwenyewe nilipata kutatizika. Yaani kwa mfano vile unapoambiwa Mungu anataka umtegemee yeye tu. Usitegemee ndugu, usitegemee mali, usitegemee fedha, usitegemee mke, yaani usitegemee yote. Unaweza kuwa unapata shida kubwa, yaani shida kubwa. Unaweza kukuta labda unahubiriwa injili hiyo, wewe ni mwanafunzi, unaelewa? Alafu kuna bodi ya mikopo labda inakupa hela, au kuna mzazi anakupa hela, ila anakuambia Mungu anataka usimtegemee mtu yeyote. Jina la Bwana libarikiwe. Wote elewa nini? Mungu anataka usimtegemee mtu yeyote, na ndio kweli uko hivyo. Hata haijalishi sijui nimeolewa. Yaani Mungu anataka usimtegemee mtu. Mungu anataka umtegemee yeye tu. Kiujumla, baadaye nikaja kuelewa tafsiri kwamba kwa maana mimi wanadamu naweza nikawa siwategemei, ila wanaweza wakawa wananisaidia. Unajua mtu kukusaidia sio kwamba ndo unamtegemea. Kutegemea manake kile kitu kisipokuwepo wewe umeisha au hauwezi, kwa sababu ndio maana ya kutegemea. Tukisema kule kwetu sisi tulikuwa na nyumba, kwa maana kule ambako nilikuwa, yani nilikulia, nilizaliwa na niishi huko muda mwingi. Ni kijijini sana, kwa nyumba zilikuwa za udongo na zimejengwa tu kwa miti kama hivi. Sasa baada ya muda mchwa wanakula chakula, nyumba inaanza kufanyaje?
Inaanza kuchagama. Kwa hiyo tunaweka mti ambao ile nyumba yote inakuwa imeutegemea ule mti.
Mm.
Maanake ukitoka tu ule mti, nyumba yote inaanguka. Na ni kweli siku moja ulikuwa umepita upepo, mimi nilisimuliwa kwa sababu sikuwepo. By the way nilikuwepo lakini nilikuwa sielewi. Amen. Nilikuwa mdogo sana, sijua hata ni miaka gani. Siku moja ulipita upepo wa maana na akibeba kile kibanda chote na ule mti uliotegemea kikaanguka chini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasimuliwa nimekuja kuwa mkubwa. Na pale kwenye kibanda kubakia tu udongo na nyasi zimeota miaka mingi sana.
Du.
Imeshapita, ndo naambiwa kwamba bwana, wakati uko mtoto nyumba hapa inusurika ituangukie, ungekufa hapa hapa wewe. Kwa ndio maana hata wakati mwingine ninapohubiriwa kwamba sio tu Yesu alizaliwa na alikuwa kwa maajabu, hata wewe huwa naamini kwamba hata wewe kuna maajabu ulipitia, Mungu alikusaidia. Sema sisi tu ndio huwa hatukumbuki. Amen. Kwa ninachoongea ni kutegemea ni ile namna ambayo kile kitu kisipokuwepo tu wewe umeisha. Kwa wanadamu sisi wanatusaidia, sio tunawategemea. Yaani tunasaidiana. Tunasaidiana. Kuna vitu wao wana support, sisi tuna support. Yaani wao wana support, sisi tuna support. Hata wao kama sisi tusingekuwepo, kuna vitu wasingefanikisha. Amen. Kwa sababu hata kama mtu akiwa labda let's say tufanye hata kama ni mke wa mtu, na ni kweli huwa anapewa hela ya kula, sio kwamba anamtegemea mume wake, kwa sababu pale pale alipo kuna vitu anavifanya ambavyo huenda huyo mume wake aidha hawezi kuvifanya au asingepata muda wa kuvifanya au asingevifanya kabisa. Kwa unachokuja kuona hapana, kwa sababu na wewe vile vitu unavifanya wewe haumtegemei, mnasaidiana tu. Jina ambalo libarikiwe.
Amen.
Sasa ninachojaribu kuambia nini ni kwamba kuna namna ambayo inakuwa vigumu sana kukuambia labda useme sina la kutegemea kama wewe unavyo vya kutegemea. Na kiujumla hata vile unavyo, yani unaweza kuwa unasema labda ninategemea pesa, kuna kitu, kuna mtu namtegemea atanisaidia. Hamna. Kiujumla mimi hakuna kitu ninachotegemea, hakuna kabisa, kwa sababu huwa kuna mambo mengi nishawahi kuwaza yafanikiwe, hayakufanikiwa, ila mimi nilijikuta bado mzima. Amen.
Amen.
Nishawahi kuwaza yafanikiwe, hayakufanikiwa, Mungu nilikuwa bado niko naye.
Mm.
Nishawahi kuwaza yafanikiwe, hayakufanikiwa, sikufa, sikukonda, kuonyesha kwamba uzima wangu hauko katika kile kitu. Mimi kuwa na afya, kuendelea vizuri, yani kuwa na furaha hauko katika kile kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Uko katika Mungu mwenyewe ambaye nikiwa naye iwe vitakuwa vichache au vingi, au mimi nitakuwa niko naye yeye. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka, najua huenda siku za mbele ni kweli tunaweza tukaja kuwa tunaishi karibu na mahali pa ibada, lakini kwa sasa hatua ambayo nataka tuanze, utumie vizuri sana muda ambao unaupata kuwemo nyumbani mwa Bwana. Yaani utumie vizuri muda ambao unaupata. Ni kweli kwa wengine sisi, mimi kwa sasa hivi hapa nilipofika muda wangu huwa na control ninavyotaka mimi. Kwa hata nikitaka siku nzima nilale nalala, nikitaka yani nikiamua. Ila tu huwa siamui kwa sababu hakuna faida yoyote ninayovuna kwenye kulala. Ni heri hata nishinde tu kanisani. Ni heri hata nishinde humu, nikae humu, nisinzie sinzie, niombe. Alafu baadaye nimtafakari Bwana. Mimi baadaye nikaja gundua sio wanadamu Bwana. Ila mimi Mungu anisamehe. Sasa hivi mimi sasa hivi Bwana, yaani sasa hivi sitaki kabisa hata kusikia habari za, yani habari za si hera, si sitaki. Yaani sitaki kabisa kuzisikia.
Uh-huh.
Yaani nakwambia kabisa, kwa sababu kitu chochote unapokisikia sana kinafanya uanze kujiuliza, hivi hichi kitu walionacho wana nini? Wewe ukisikia sana hela, Unajua, kwa mfano wewe hela inaweza ikawa imekupa thamani kwa sababu hela inachambuliwa hadi wewe mwenyewe unaona ile hela inaweza ikawa kweli maana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani inachambuliwa. Kwa mfano, imagine vile ambavyo hela ilikuwa inachambuliwa leo inawafanya watu wanadungwa sindano hadi kalio moja inakuwa kubwa. Hivi ukianza kuiangalia unasema hivi kama kweli hela inawafanya hivi watu hivi, mimi nina haja ya kuwa nayo kweli hii hela hii? Jina la Bwana libarikiwe. Hatukatai kuwa nazo, na kuwa nazo sio dhambi, ila kile kitendo ambacho kule kutaka kuwa nazo kunafanya hata ukiwa mahali pa ibada unashindwa kujiachia kwa Mungu, yani unashindwa kuomba inavyotakiwa, unashindwa kumkabili Mungu inavyotakiwa. Kile ndio kitendo ambacho wanasema pesa huwa ni sumu. Amen. Pesa huwa ni sumu kwa sababu wengi wakiwa nazo hata ule mchakato wa kukaa kanisani unapungua, wanakuwa wanaziona na safari za kusafiri, wanakuwa wanaona vitu mbalimbali, wanakuwa wanaona biashara za kufanya, wanakuwa wanaona fursa zilizofunguka mikoa mbalimbali, kwamba ule mkoa fulani nikienda kujimua samaki, yani fursa zinakuwa nyingi kwa sababu si zipo. Amen.
Amen.
Unajua mimi wakati mwingine nasema Mungu kwa mfano akiwa anaminya mlango wa wewe usipate hela, namuonaga na akili sana, kwa sababu huenda Mungu anajua kuwa ungezipata ungeenda kumtembelea shangazi, ungemtumia na ndugu yako, afu ile ndugu yako angelewa pombe, huenda katika kulewa pombe angepata na ajali angekufa. Kwa hiyo Mungu anakupenda sana na ndugu yako ile anampenda, akuepushia yote, anazibana tu, anaziachia tu mahali chache sana, chache sana za kula dagaa za mia mia, chache sana, chache sana, chache sana nyachu. Uzuri kwa mfano watu wanaoishi hapa, mabilinganya yako hapo, mimi nilikuwa naambia mtumishi, mabilinganya yako hapo tena hayo hata tukiauza madahali wanatudhulumu sana. Kwa hiyo mimi naruhusu mnaokaa hapa, yani kwa mabilinganya hayo mabilinganya mimi naruhusu tu yani. Wewe hata saa 7 usiku ukiona tu mabana, labda hapa nataka nipike, wewe zunguka tu kule nyuma, hauna mboga, zunguka tu kule nyuma, wewe achemshe, weka tu chumvi mle. Mimi nakuruhusu. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi unajua kwamba chakula chochote kile kinaweza kanoga? Moja kati ya kitu kinachofanya chakula kinoge ni mafuta. Yaani mafuta tu haya. Chumvi, mafuta. Chumvi, mafuta, vitu viwili tu hivyo. Wewe hata usipoweka kitunguu. Amen.
Amen.
Hata usipoweka kitunguu, chumvi, mafuta. Na hata kama mafuta ya kupikia yamepanda bei, unajua nilikuwa nafikiria kuwa wanasema mafuta ya kupikia yamepanda bei. Nikawa nasema sawa. Lakini nikawa nafikiria, mbona kupikia unaweza kupikia vitu vingi sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Vitu vingi, yani hata usipopikia mafuta ya kupikia, hata zile karanga zilizotwangwa unaweza ukazipika na usiweke mafuta, yani zile karanga zikaleta ladha nzuri tu.
Mm.
Vitu vingi sana. Nilikuwa napita mtandaoni juzi nikakuta kuna mtu anatengeneza mafuta toka kwenye parachichi. Sema hivi kwa staili hii, mbona mnajisumbua bure tu, eh? Kuna watu wanagandisha maziwa wanatoa mafuta. Watu kama nyie mnaofanya kazi kwenye bucha, bila shaka kuna mafuta ya ng'ombe huenda wanatoa, wanapata mafuta ya ng'ombe. Sasa hayo si ndio unapikia hayo, unapikia kwa sababu yaani hayo mimi kama ningekuwa natafuta tu njia, natafuta njia kwa sababu wale wanaopikaga supu za makongoro wale unaweza ukawatafuta vizuri, wakawa na extract yale, wakawa wanakupa wanakuuzia wewe. Yanaganda tumboni wapi wewe? Haufanyi kazi. Yanaganda tumboni wewe, maombi ya kila siku unatoa jasho hapa, yanaganda tumboni. Achana nayo hiyo. Yaani yale ukiyapikia hivi unaelewa, kabla kile chakula kijapoa, yani umekitoa tu.
Mm.
Unakimaliza pale pale na unahakikisha unakimaliza, yani akilali. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Akilali yani.
Kwa sababu nimekwambia hayo mabilinganya si unaenda kuchuma hata saa 7 usiku. Kwa nini upike hadi ya kesho kutwa wakati mwingine hapo? Kwa hiyo hiyo haihitaji pressure, pilipili ziko hapo. Kwa hiyo hapo unaendelea tu na Bwana kwamba huku kwa Bwana kuna unafuu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naongea kama nakuchekesha, lakini naongea vitu ambavyo ni serious. Kwa mfano hizi mboga za mboga ambazo watu mnaziona mnasema mboga zimekomaa hizi, mboga za njano hizi. Hauna njaa wewe my dear. Hizi mboga nakwambia zinawekwa magadi zinalainika hizi. Na unakula hizi. Mimi niliwaambia hapa hamtaki kuja kukaa, hamjaamua tu. Tuliwahi kupanda majani ya kunde huko nyuma, hatukuweka mbolea, yalistawi, yalikuwa hakuna anayekula. Tulikuwa tunauza, lakini baadaye mpaka yakashona. Yaani akawa kama uchafu tu. Hata usiweke mbolea hapa, wewe ukipanda kama unakulaga sio majani ya kunde, ukipanda miche yako miche 10 tu, yani utapata chuma kila siku na unasahauki kununua mboga. Yani wananunua mboga ndo wananunua nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi nalipanda Chinese hata umwagilii. Kuna namna ambayo haumwagilii. Unajua usilime kitu hapo na kitelekeza kama vile mpaka mboga zinatubu, sijui kwa nini tulimwa na mlokole.